Still.
Watu baada ya baba zao fariki,
There are people, after their fathers died,
unaona umaskini wa ajabu, hakuna ambaye angeweza kuinuka tena kama baba yao.
you see poverty and no one has risen like their father.
Na kuna watu baada ya mama zao kufariki, unaona maelewano hayapo tena, inachukua hata miaka 20, ni kama hawajuani.
And there are people, after their mother died, you see there are a lot of misunderstandings. It takes even 20 years. It's like they do not know one another.
So yale mashamba walikuwa wanafurahia yanaleta uadui.
So those farms that they used to enjoy, they start brings in
Zile mali zilizokuwepo zinawapa uhasama mpaka wanaitiana majambazi.
the wealth that was there brings quarrels until they even hire people.
Kumbe shetani alitumia kile kifo
The devil used that death
kuwa mbegu
to be a seed
ya matunda mabaya.
of destruction.
Sasa kuna matatizo mengine lazima uombee kifo kilichotokea ambacho adui alikitumia kama pando, aidha la kuleta umaskini au kuleta magonjwa aina fulani.
Now there are other problems. You must pray for the death that occurred, that the enemy used as a plant, whether to bring poverty or to bring sicknesses of a certain kind.
Sasa shetani kwa sababu anaudanganya ulimwengu wote,
But because the devil lies to the whole world,
atasema ni kawaida baba akifariki tuwe maskini.
he will tell you it's normal, it's okay. If father dies, we should be poor.
Utakuweje maskini wakati hakuna aliyekunyang'anya shamba?
How can you be poor? And no one took the farm away from you.
Achana zile familia baba akifariki wananyang'anya kila kesho.
Leave those families whereby the father dies and they take everything from you.
Lakini unakuta baba aliacha hoteli, akaacha mashamba, akaacha magari, amefariki, mnashindwa hata kuyaendeleza.
But you find the father left the hotel, left the farms, left the cars, and he has died. And you fail even to improve those people, those things, even though they are there, the shops are there.
Ingawa yapo, ingawa vitu vipo, maduka yapo, na ameacha kabisa, hakuna aliyewapokonya.
He has left them and no one has come to take them from you.
Lakini unashangaa duka la kwanza la pili inaanza kufa hivyo hivyo hivyo, mnarudi mpaka kuwa ombaomba.
You find the first one dies, the second one dies, and you go back to be beggars without knowing that that death came as a result of becoming a seed to bring forth poverty.
Kumbe kile kifo kilikuja kuwa mbegu ya kuzaa matunda ya umaskini. Ndio maana usiongee kama wapumbavu wanaongea
That is why you should not talk as foolish people
kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
that God has given and God has taken, may his name be blessed.
Usije ukakibariki kifo.
Do not bless the death.
Adui wa mwisho wa Yesu ni mauti, sio shetani.
The last enemy of Jesus is death.
Mauti lazima tushindane naye kwa sura nyingine.
And we must wrestle with death in another image.
Haleluya.
Hallelujah.
Mauti inapotokea uwe macho kiroho
When death happens, you should be open spiritually to know
kujua ya kwamba inaweza ikaleta matokeo yatakayoendelea kizazi chako na cha wengine na cha watoto wako.
that it can bring results that can go on in all your generations.
Ndio maana asante Roho Mungu ananipa kitu hapa.
That is why,
Ndio maana kuna wakati unatokea utaona yule mfu anakutokea mara kwa mara, either ni baba au shangazi.
thank you, the Holy Spirit is giving me something. That is why there are times when it happens, you find that dead person appearing to you from time to time, whether it's the father or the auntie.
Maana yake ni Mungu anakulimae, anakukumbusha ya kwamba huyu alipokufa kuna kitu amezika, kuna kitu kinakutokea.
That means that God is reminding you. Reminding you that when this person died, there is something that he buried.
Kinakutokea sasa hivi ni kwa sababu yeye alipokufa ufalme wa giza ulitumia kifo chake
There is something that is happening to you now because when he died, the dark kingdom used his death
kukufanya wewe unahangaika ajira.
to make you struggle in getting employment.
Walitumia kifo chake kukufanya wewe la posa kurabana.
They used his death to make you.
Labda baba aliondoka akasema mkiolewa na Wahaya maisha yenu hayatakuwa mazuri.
Maybe if your father left and said, if you marry the Hayas, your life will not be okay.
Wewe ulifikiri kwa sababu alikuwa anaongea anacheka,
And you thought because he was talking and smiling, it was okay.
ilikuwa kawaida. Alipokufa mkienda huko na Wahaya wenu unashangaa maisha yanavuruga.
When he died, when you go there to those Hayas, you find the life is not moving.
Hukutegemea kabisa mume wako angekuwa tapeli wa mapenzi namna hiyo, lakini kumbe kuna maneno baba aliyanena ya kwamba watu aina fulani, ukiolewa na mtu ambaye hajatahiriwa
You did not expect that your husband will not be faithful, but there are words that your father said, that if you are married to an uncircumcised person,
unashangaa na umeolewa naye.
and you're surprised you are married the person.
Ukiolewa na kabila fulani unashangaa umeolewa na huyo huyo tena.
If you marry a certain tribe, you were surprised you married that tribe.
Aliyenena yale maneno ameondoka.
And whoever said those words has left.
Sasa kifo chake kinakuwa mbegu ya kuleta mambo mabaya ndani ya maisha yako.
Now his death becomes a seed that brings forth bad things in your life.
Na mbegu Yesu alisema kinapandwa asilolipanda baba.
And Jesus said, every plant that the Lord has not planted.
Kwa mtu akiona unaombea kifo cha baba yako asikushangae baada ya ufunuo huu.
So if somebody sees you praying for the death of your father after this celebration,
Kama Roho wa Mungu atakugusa zile ndoto unazoziota za mama au mtoto wa kaka anakuja mara kwa mara unamuona, kumbe ni Mungu anakukumbusha shughulikia huyu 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 unayemwona alikufa.
if the Holy Spirit is touching you, those dreams that you dream of seeing a dead person from time to time, God is reminding you you should work on this person that you're working.
Kuna kitu kilifanyika alipokuwa anakufa kinachokuhusu wewe uliye hai.
This person did something when he died that is concerned with you who lives.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu mwenye ufahamu, naongea na mtu anayepokea.
Am I talking to somebody who has understanding? Am I talking to somebody who is receiving?
Sema asante Yesu.
Say thank you, Jesus.
Ni siku ya ajabu sana leo.
This is a very mighty day, wonderful day.
Maisha yako yatabadilika.
Your life is going to change.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Yeah, hallelujah.
Mauti inaleta utawala.
Death
Hilo ni jambo la pili.
brings dominion.
Mauti inapotokea inaleta utawala.
When death occurs, it brings dominion.
Kwa lugha nyingine, kuna kitu kinaanza kutawala
In other words, there is something that starts dominating after a certain death.
baada ya kifo fulani. Ndio maana wachawi wanapenda vifo.
That is why the witches loves death so much.
Tunamshukuru Mungu sisi hata tulipokanyaga kwenye kijiji hiki vifo vimepungua. Ilikuwa hata unashindwa kusali.
We thank God that when we stepped in this village, the death stopped.
Wanapenda kuua watu kwa sababu vile vifo wanavitumia kuleta utawala wa aina fulani.
The witches loved killing people because they use those deaths to bring a certain dominion.
Riba bahasa brekosia, vife, vifo vife kwa jina la Yesu hata kwenu.
May the death die in you in the name of Jesus.
Vifo ambavyo vinatengenezwa
Deaths that are being created die in the name of Jesus.
leo Bwana alikuwa na sura kali leo, akanichukua asubuhi, nikawa peke yangu, akanipeleka Ezekieli 13:17.
Today God appeared with a fierce face and took me in the morning, and I was alone. And he took me to Ezekiel chapter 13 and verse 17.
Inasema, na wewe mwanadamu
It says, and you man, prophesy
utabiri juu ya binti za watu
over the ladies of people
wanaotabiri kwa akili zao wenyewe,
that prophesy through their understanding,
wanaoshona leso na ilizi ili kuziwinda roho za watu,
that sew the handkerchief for people's spirits like birds.
windwa kama ndege. Na Mungu anasema ile mstari wa 19, ili kuwaua watu ambao haikuwapasa kufa.
And God says, 19, you've proven me wrong among people, to kill the people who are not supposed to die.
Kwa kuna watu haikuwapasa kufa, ila wachawi wanakosa utawala wao kwa sababu kanisa limeomba, kwa wanasababisha kifo kwenye kijiji ili utawala wao urudi.
There are people who are not supposed to die.
Ndio unashangaa tena kanisa tena kama kanisa linayumba, kumbe kuna kifo wametumia wachawi kuleta utawala wao tena, kuleta kiti chao cha enzi tena, kuleta mamlaka yao tena.
So the witches cause death so that their dominion can come back. Then you find like the church is shaking. But there is death that the witches have used to bring their dominion again, to bring their throne again, to bring their laws again.
Utashangaa mlianza kuwa na sauti mkinena kitu kijijini kinasikika, lakini baada ya kile kifo sauti yenu inamezwa tena.
You find you'll start having your voice, but after that death, your voice is swallowed, and those witches are the ones who having the voice to bring foolish things to the society, so that they keep on destroying it and torment and torturing it.
Wale wachawi ndio wanakuwa na sauti ya kuleta mambo ya kijinga chinga ya tawale kwenye jamii, ili waendelee kuiharibu na waendelee kuitesa, waendelee kunyanyasa jamii. Watatumia kifo kuleta utawala wao.
They will use death to bring their dominion.
Tulienda kwa bibi yangu
We went to my grandmother
hii juzi, naona nguvu za Mungu zinanishukia sasa.
a few days ago. I see God's power descending on me.
Yes, asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Tulipoenda tukakuta nyumba ya bibi wamezindika mpaka kwenye mji.
And when we went to my grandmother's house, we found they had put things even the tree.
Bibi hakuwa mtu wa mazindiko, lakini wachawi wa ukoo
My grandmother was born again, but the witches of the clan used that death, her death,
walitumia kifo chake kuleta utawala wao.
to bring their dominion.
Mpaka sasa hivi ndugu wamekosana, wanafanya madawa pale kwa wazi.
Until now, the relatives have quarreled and they are doing witchcraft there openly.
Wengine wanapofushana mpaka macho,
Others are even making others blind.
wengine wanakosana mpaka wanapatishana ajali, mashine zinakufa.
Others have quarreled until they cause accidents to one another.
Uchawi ambao haukuwepo unatawala sasa ukoo.
Machines are dying. Witchcraft that was not there is ruling the clan.
Na siku nilipofika walikuja pasipo taarifa,
And when I reached there, they came without information.
wakasema
And they said
neno fulani la Kinyakyusa sikujua, ni kama mtu walisema urujungu sijui ni nini.
a certain word, Nyakyusa word that I did not know. They said something, a word in Nyakyusa.
Sasa walihamaki.
They were shocked.
Na Mungu akasema sikukutuma tu kufanya mkutano,
And God told me, I did not just send you to do the crusade.
nilikutuma kuondoa utawala ulioletwa kwa njia ya kifo cha bibi yako, utawala wa wachawi.
And told me, I brought you to take away the dominion that was brought to the death of your grandmother.
Inaweza ikatokea kifo kwenye familia, wachawi wakatumia kuleta utawala wao kupitia kile kifo
The dominion of the witches. So death can happen in the family. And the witches can use it to bring their dominion through that death that was not there.
ambao haukuwepo. Ngoja nikwambie,
Let me tell you,
ukisoma
when you read
Warumi 5:14
in the book of Romans chapter 5 and verse 14,
utaelewa siri ya mauti
You will understand the secret of death.
Mauti imebeba siri ya utawala.
Death has carried the secret of dominion.
Warumi 5:14.
Romans chapter 5 and verse 14.
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa,
But death, nevertheless, death reigned from Adam to Moses, even over them that had not sinned after the similitude of Adam's transgression, who is the figure of him that was to come.
nayo ilitawala hata wao wasio na dhambi ifananayo na kosa la aliye mfano wake yeye atakayekuja. Umeona?
Now you have seen.
Sasa
Now, listen carefully.
sikiliza kwa makini. Yesu alipokufa, mauti yake ilileta utawala wa haki.
Jesus, when Jesus died, his death brought dominion. It was righteous dominion.
Ikaua utawala wa sheria, ikaleta utawala wa neema.
And it killed the dominion law and brought the dominion of grace because of the death of Jesus.
Wakati huu neema ndio inatawala kwa sababu ya kifo cha Yesu. Kila saa nitaanzia kwa Yesu, alafu nitaenda kwa ndugu zetu hawa wanaompinga Yesu,
Every time I will start from Jesus and then I'll go to our relatives who fight against Jesus, because in Jesus you can understand.
kwa sababu kwa Yesu kunaeleweka vizuri. Kwa nini Mungu aliruhusu Yesu afe?
Why did God allow Jesus to die?
Alitaka utawala wa neema
He wanted the dominion of grace
utakaomfanya mwanadamu afike mbinguni, maana sheria usingeweza kuifanya.
that will make a human to reach heaven, because through the law it couldn't have been possible.
Hapo umeanza kuelewa?
Now you have started understanding.
Okay.
Okay.
Kwa unaweza ukakuta kifo fulani kinatokea,
So you can find a certain death occurring,
umaskini unaanza kutawala familia,
and death starts dominating the family.
magomvi yanaanza kutawala familia.
Quarrels.
Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Magonjwa ya aina fulani yanaanza kutawala familia baada ya kile kifo tu.
Certain sicknesses start dominating the family after that death.
Kuna mtu mmoja nimtabiria, alitoka Kenya.
I prophesied to one person who came from Kenya.
Nimwambia kuna mtu alikufa miaka ya 1980
I told him there is somebody who died in 1980s from your family and died of HIV.
na alikufa kwa HIV. Na baada ya yeye kufa zaidi ya ndugu 11 wamekufa.
And after this person died, over 11 relatives have died.
Nikamwambia hata wewe
I told him, even you,
wanakwambia ukapime, maana hawana uhakika kwamba hauna HIV.
they are telling you to go for blood testing because they are not sure whether you are HIV positive or not.
Sasa ndugu yao alipokufa
So when their relative died,
walikuwa hawana HIV, ila nao
they did not have HIV,
HIV ikaanza kutawala, wakaanza kufa kufa.
but HIV started having dominion and they started dying and dying.
Zaidi ya watu 11 wamekufa.
Over 11 people died.
Na kwa nini sasa ile mauti iliwasababisha wao wanapata mahusiano, ndugu tu wa familia moja wanapata mahusiano na watu walioathirika tu.
That death caused them to start having relationships with people who are infected with HIV.
Na hata wakitumia madawa hawakai, unakuta wanaugua wanakufa.
And even if they use medication, they don't stay for long. They must die.
Tukaivunja ile roho.
And we broke that spirit.
Na kwa nini ilivunjika kweli mpaka sasa hivi imestop?
And why was it broken? And until now it has stopped.
Huu ni mwaka wa pili, walikuja 2017.
This is the second year. They came in 2017.
Imestop, sijasikia tena.
It has stopped.
Kwa sababu kila mwaka ndugu alikuwa anakufa.
We've not heard. Because every year somebody used to die.
Umenielewa ninachosema?
Have you understood what I'm saying?
Kuna mauti inatokea inaleta utawala fulani.
There are deaths that happen and they bring a certain dominion.
Wachawi wanajua hicho, wanafahamu.
The witches knows that.
Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Sema amina, sema amina.
Say amen.
Sema amina, sema amina.
Say amen.
Sema amina, sema amina.
Amen.
Ndio maana watu wanapenda kuona ajali imetokea,
That is why people love to see accidents happening.
lakini utaona baada ya ile ajali, tofauti na ajali zingine,
But you see, after that accident, different from other accidents,
ajali zinazotengenezwa
the accidents that are created
kutumia mauti ile,
so as to use that death,
utakuta ile ajali kama imetokea darajani St. Mary's au imetokea darajani Meru au Mabatini, utakuta lile eneo ile mauti ilipotokea inafanya ajali zitawale.
you will find if that has occurred at the bridge in St. Mary's or Meru or Mabatini, you will find that area, when that death occurred, it makes accidents to have dominion.
Kwa hiyo zitakuwa zinatokea mara kwa mara,
So they will be happening at the same point from time to time.
kwa sababu ile mauti ilitengenezwa,
Because that death was created,
iliambiwa na ikaagizwa kabisa na mamlaka za giza
was told and was commanded by the authorities of darkness
ya kwamba ukitokea wewe, wengine watakuwa wanafanya kazi ya kuzoa watu hapa, ajali zio zinatokea.
that after you have occurred, others will keep on collecting and people here through accidents.
Ndio maana kuna maeneo ambayo ajali zikitokea
That is why there are places where accidents happened,
utasikia hata baada ya miaka 5,
you will hear after 5 years, because there is no connection.
kwa sababu hakuna connection. Lakini kuna maeneo mengine ajali zikitokea haipiti miezi 3 au mmoja,
But there are places when accident occurs, 3 months cannot pass, or 1 month,
kwa sababu ile mauti iliyotokea pale
because the death that occurred there,
iliachilia utawala wa ajali.
it welcomed the dominion of accidents.
Kuna mwizi.
There is a thief.
Kuna mwizi akipigwa,
If there is a thief when he is stricken, you will not hear others being stricken.
hautasikia wengine wanapigwa. Lakini kuna mwizi akipigwa utashangaa waizi wanafululiza mfululizo hapo.
But there is a thief when he's stricken, you find others being stricken.
Kuna mlevi akifa
There is, when a drunkard dies, you'll find he dies alone.
atakufa mwenyewe. Lakini wanasema kule kwa Kikuyu
But you hear those from that certain area,
vijana walevi wanakufa na wengine wanakufa.
others are dying, drunkards, and they are dying.
Sasa wanachokifanya wachawi,
So what the witches are doing,
yule mlevi akifa mmoja,
they make, when that one person drunkard dies, they speak to that dead body to bring forth the dominion of death of the drunkards.
wanaisemesha ile maiti ilete utawala wa vifo vya walevi. Umeelewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Mauti inaleta utawala.
Death brings dominion.
Umeelewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Sema amina, sema amina.
Say amen.
Lakini mauti, jambo la tatu, inaleta msimu mpya, inabadili majira.
But the third thing, death changes seasons. It brings forth a new season.
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu
There is a certain servant of God.
alipofariki maeneo haya,
When he died in these places,
makanisa ya maeneo haya yakaanza kufa.
in the churches of this area started dying.
Ndio maana sisi tuko na vita sana, kwa sababu tumeleta uamsho. Hakukuwa na kanisa linakuwa na mamia hapa.
That is why we have so many wars, because there was no church with hundreds here.
Lakini kuna mtumishi wa Mungu aliuawa
But there is a man of God who was killed
kwa influence ya wachawi, wachungaji wenzake wakamuua.
over the influence of the witches. Other pastors killed him.
Sasa kile kifo kilikuwa
Now that death was
kinaleta msimu wa kukaushwa maeneo haya.
bringing the season of this area being dried up.
Lakini tulipokuja tukaigundua siri ya mauti hiyo.
But when we came, we noted the secret of that death.
Tukagundua imeleta utawala wa nyumba kutojengwa huku na nini, vitu vingi sana.
And we noted it has brought forth the spirit of poverty and so many things.
Wakati hatuna magari,
That time when we did not even have cars.
tukasema magari yatakuwa yanapaki huku na nyumba zitaanza kujengwa za maana huku.
And we said cars are going to park here and houses are going to be built, beautiful houses. This area was not good.
Maeneo haya yalikuwa kama gambushi.
This area was like gumbush.
Hata ule mti wa nje ukiukamata ulikuwa unacheza kabisa, sio kiroho, kimwili. Unacheza kama mtu anakatika.
Even that tree that was outside there was dancing when you touch it.
Ule pale mwenyewe niliwahi nikaukanyaga na kuta unacheza kabisa.
That one. One day I stepped on it and I found it dancing physically, shaking.
Kabisa. Na kuangalia juu ulikuwa umevalishwa ilizi.
Truly, when I looked at it up, I saw some witchcraft things.
Tulipata taarifa hapo chini. Hapo chini tulipata taarifa.
We received some news there
Mtu mmoja alikuwa na mti
that one person had a tree.
ambapo walipokuwa anachimba barabara aliwaonya kwamba niacheni nichimbe mimi.
And when they were digging the roads, he warned them that this tree, I'm going to work on it on my own.
Mkichimba ninyi greda yenu haitaondoka.
But if you come with your grader here, the tree will not be removed.
Umeona?
You see?
Walijua anatania.
They thought he was joking.
Wakapitisha.
They brought forth the grader.
Greda ikaondoka.
And the grader did not move from there.
Akawaambia, niliwaambia
And he told them, I told you,
nataka mvunje maagano yangu ya mauti.
you want to destroy my death covenants?
Usiogope mauti.
Do not fear death.
Iwe mauti ilisababishwa na wachawi, usiogope.
Whether it was caused by the witches, do not fear it.
Swala unatakiwa uogope kukosa maarifa ya kuishughulikia mauti.
The issue you're supposed to fear is lacking knowledge on how to work on the spirit of death.
Ndio nataka uwe makini kujua tunazungukwa na watu wa aina gani.
That is why I want you to be careful to know that you are surrounded by what kind of people.
Umenielewa ninachokisema?
Understand what I'm saying?
Wanatumia nguvu ya mauti.
They are using the power of death in this message.
Unajua wachawi nguvu yao ni mauti.
You know the power of the witches is death.
Kwa unakuta ananyong'onyea, jamani nabii, somo gani hili tena?
You find them becoming very sad, saying, Prophet, what kind of teachings are these?
Hii. Kwa sababu ukishajua siri hii
Because after you've known this secret,
utawaharibu kwenye misiba.
you will destroy them in their foundations.
Na ndio wanaolia kwa sauti.
And they are the ones who cries with a loud voice.
Wanakuwa wa kwanza kupeleka masufuria na vitu,
They become the first ones to bring the things and the first ones to bring the contributions.
wa kwanza kudai michango, na wanakuwa waaminifu kuwepo kwa sababu yale ni matukio makubwa kuliko
And they become very faithful to be there because to them those are very great occasions, more than you know.
wewe unavyojua. Wanayaandaa kuliko unavyoandaa mkutano wako wa ndani.
They prepare more than you are preparing your Ndama crusade.
Unafikiri vifo tu vinatokea?
You think deaths are just happening?
Vinaandaliwa, wachawi wanajua, wanafahamu.
They know.
Wewe unasema tu alipata ajali. Hapana,
You say, oh, you just got an accident. No, that accident was already created from afar, from a distance.
walishaitengeneza kutoka mbali sana, from a distance. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mwambie mwenzako sikiliza kwa makini.
Tell your neighbor, listen carefully.
Sema amina.
Say amen.
Ndio kwenye ndoto unaweza ukaota ndoto
In a dream, you might have a dream
ya kwamba kuna mauti imetokea upande wa mama.
that there is a death that has occurred in your mother's side.
Mungu anakudokeza kuna msimu
God is showing you that there is a season that is changing in that side.
unabadilika huko kwao. Au kuna ndoto umeota
Or maybe there is a dream that you have dreamt
wana LGM wanaenda kuzika mtu, watu wa kanisa.
that LGM are going to bury people, people of the church.
Mungu anakudokeza kuna msimu
God is showing you that there is a season is going to change.
unaenda kubadilika. Umenielewa ninachoisema?
You understand what I'm saying?
Sasa ni muhimu sana kuwa na ufahamu huu,
Now it is very important to have this understanding
ili hata unapotafsiri ndoto za mauti
so that when you are translating the death dreams, this will help you to know.
zitakusaidia kujua. Ukisoma Ufunuo 9:6,
If you read from the book of Revelations,
Ufunuo 9:6,
Revelations chapter 6 and verse 9,
na siku zile wanadamu watatafuta mauti
in that day the human will look for death
wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia.
and they will not find it. They will wish to die and the death will die, will run away from them.
Sema amina.
Amen.
Sema siku zile.
Those days.
Sema siku zile.
In those days.
Umeona mauti inapotokea
When death occurs
au inapotoweka
or when it disappears,
inaonyesha kuna msimu unakuja.
it shows there is a season that is coming.
Sasa kwa mtu ambaye haishi kesho, msimu sio wa muhimu sana.
Now, for somebody who does not live for tomorrow, seasons is not very important.
Lakini kwa mtu anayeishi kesho,
But for somebody who lives for tomorrow,
anajali matokeo yanayokuja baadaye.
he cares for the results that are coming later.
Kwa atajali msimu
So he will care for the season.
ni wa aina gani unaokuja.
What kind of a season is coming?
Ndio maana kila wakati Yesu alijali sana kuambia watu
That is why every time Jesus cared so much to tell people, days, certain days are coming.
siku fulani zinakuja, siku za aina fulani zinakuja. Alikuwa anawaambia mara nyingi kama anawasumbua, angalieni msifanye hivi, angalieni fanyeni hivi, kwa sababu jengo hili juu juu ya jiwe hakutakuwa na mawe wala juu ya jiwe hakuta.
He was telling them many times, it was like he was disturbing them. Look, do not do this. Look, do this. Because there is not be a stone over a stone in the building.
Wewe Petro leo unasumbua, kesho hautasumbua.
You, Peter, today you are stubborn, tomorrow you will not be stubborn.
Alikuwa anaonyesha kinachokuja.
He was showing what was ahead.
Umenielewa ninachoisema?
Understand what I'm saying?
Ni muhimu sana ukawa unazingatia msimu upi unakuja mbele.
It is very important for you to know what season is coming ahead.
Na lengo la wewe kuwa na nabii, neema mojawapo ya mtu kuwa na nabii
And the purpose of you having a prophet, the one grace of having a prophet, is for you to know your tomorrow.
ni kujua msimu wake baadaye. Ndio maana nabii mara nyingi anageuka.
That is why the prophet changes sometimes
Atakwambia umepotoka hata kama ulikuwa vizuri.
and tells you you are now lost even if you are properly.
Atakwambia sasa kuna kitu fulani kitakuja.
And he will tell you there's something this and this will come.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wachawi wanaweza wakatumia
The witches can use
kifo
death
kuleta msimu mwingine.
to bring another season.
Kwa mfano,
For instance,
kuna mkutano ulifanyika
there is a crusade that was done
maeneo fulani, watu wakasukumana wakafa.
in a certain area and people died.
Shetani akatumia
And the devil used that
ya kwamba mikutano mikubwa isiwe inafanyika.
to bring that to stop great crusades.
Ilichukua zaidi ya miaka miwili watu shughulikia ile sheria tena isiwepo.
It worked. It took over 2 years for people to work on that law.
Kwa kinaweza ikatokea kifo cha aina fulani
A certain kind of death can happen
na kikabadili msimu wa injili kabisa,
and can change the season of the gospel,
au kikabadili msimu wa siasa.
Or change the season of politics.
Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Au kikabadili msimu wa kampuni yako.
Or change the season of your company.
Ulikuwa unalipwa, sasa baada ya yule aliyekuwa anakusaidia ulipwe amefariki kwenye hii kampuni.
You are being paid, but now after the one who was paying you has died,
Kumbe shetani alikuwa anawinda. Alikuwa anawinda maisha yako yaharibiwe kwa sababu
the devil was hunting your life to be destroyed because maybe you are given by God
labda umepewa na Mungu kuwa na muda wa kutosha kwenye ile kampuni.
to have an ample time in that company.
Ni sawa na ukisoma ile Kutoka 1, anasema
It's like when you read from the book of Exodus chapter 1, that Pharaoh, the first Pharaoh died,
yule Farao wa kwanza alifariki, akaja Farao asiyemjua nani? Yusufu.
and the Pharaoh, another Pharaoh came who did not know Joseph.
Alipokuja Farao asiyemjua Yusufu,
And when the Pharaoh came who did not know Joseph,
majira ya wana wa Israeli yalibadilika.
the seasons of the Israelites changed
Wangapi wanalikumbuka hilo? Baada ya kifo cha Farao wa kwanza.
after the death of the first Pharaoh.
Waombee hata watawala wanaokupa mishahara.
Pray even for the rulers who are giving you salary.
Waombee watawala wa mitaani kwenu.
Pray for the rulers of your areas.
Usifurahi tu kwamba afadhali imekufa lile ni mzee mimi.
Do not rejoice just saying, oh, it is better that that man has died.
Kuna msimu utabadilika.
There is a season that is going to change if they die.
Utaelewa ya kwamba hata kama ulikuwa unamchukia alikuwa anakusaidia kwa namna fulani akifa.
And you will understand that even if you hated him, he was helping you in a certain way.
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah, hallelujah.
Sema nakataa kifo kitakachobadili majira yangu yawe mabaya.
Say, I refuse death that will change my season to become bad.
Naamuru kifo cha mchawi ili majira yangu yawe mazuri.
I command the death of the witch oh, to be my season to be okay.
Kwa kuna watu lazima wafe ili msimu wako pia ubadilike.
So there are people who it's a must for them to die so that your season can change.
Ulikuwa upate hela, utashangaa baada ya kifo chake unaanza kupata hela.
You are not getting money, but you're surprised after their death you start having money.
Ndugu zako walikuwa waolewi, baada ya msimu ya huyo ndugu kufa unashangaa ndugu wanaanza kuolewa.
Your relatives were not marrying, but after this relative dying, you find they are getting married.
Umenielewa ninachosema? Pokea neema ya malaika wa mauti kuangamiza maadui zako wanaobania nafasi ya kufanikiwa kwako.
Receive the grace of the angel of death to destroy your enemies that are hindering their chance to prosper.
Sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah.
Ipo neema, ipo neema ya Mungu kuitumia mauti pia
There is the grace. There is the grace of God using death
kuleta msimu mzuri.
to bring a good season.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Kama msimu una nguvu, Mungu yuko tayari hata watu wengi wafe,
If a season is powerful, God is ready even to make many people die so that that season can come.
ule msimu uje. Sijui kama umeandika hilo.
I don't know if you have written that one.
Roho wa Mungu anasema na mimi, sikiliza kwa makini.
The Spirit of the Lord is talking to me.
Wakati Musa anazaliwa, kwa sababu msimu mkubwa wa kutoka utumwani ulikuwa unakuja,
Listen carefully. When Moses was born, because it was a great season of coming from slavery, God
Mungu aliruhusu baadhi ya vifo vya watoto wa kiume
allowed some death, the deaths of the young boy children
alivyokuwa ameplan shetani.
that the devil had planned.
Wakati msimu mkubwa unakuja
When there is a great season coming ahead
wa Yesu kukomboa ulimwengu,
of Jesus saving the world, God allowed
Mungu aliruhusu baadhi ya watoto kuuawa na Herode.
some kids to be killed by Herod.
Kama msimu mkubwa unakuja,
If there is a great season coming ahead,
Mungu ataruhusu ndugu yako unayempenda aondoke,
God will allow your relative that you love so much to go.
kama alibeba kitu kinachozuia msimu mwingine.
If he or she carried something that is hindering another season.
Ndio maana jifunze kuombea
That is why you should learn to pray.
Mungu wanaotakiwa kufa wafe, ili msimu uliouagiza kwenye maisha yangu uje.
To pray that God, those who are supposed to die should die so that the season of light in my life should come.
Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Sio maombi magumu haya.
These are not very heavy prayers.
Najifunze kuombea
And learn to pray
Mungu wasiotakiwa kufa wasife,
that God, the people who are not supposed to die should not die, so that my season
ili msimu wangu usiondoshwe.
not to be removed.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Lakini mauti inakuja kwa njia ya agano, kama agano.
But the death comes as a covenant.
Isaya 28.
Isaiah chapter 28.
Isaya 28.
Isaiah chapter 28.
Shetani anapenda hiyo sana sasa,
The devil loves that so much.
kuleta mauti ili kuleta agano.
To bring death so as to bring covenant.
Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na hii wachawi wanaitumia almost kwenye kila msiba.
And this the witches use almost in every death.
Labda uwe msiba wa mtu aliyeokoka.
Maybe unless it is the death of somebody who is born again.
Naye akiwa ameokoka nusu ndo watautumia vizuri.
And if he was born again halfway, they will use it properly.
Yaani mauti na siri inapotokea.
The death has a secret when it happens.
Umeelewa ninachoisema?
Understand what I'm saying?
Kwa mfano ilipotokea MV Bukoba, wachawi walifanya agano kwamba hili ziwa litakuwa linaua watu hata baada ya miaka.
When it occurred in MV Bukoba, the witches made a covenant that this lake will be killing people even after years.
Ndio maana unaona kilichotokea, zaidi ya watu 100 walifariki tena.
That is why you see what happened. Over 100 people died again.
Wao wanafanya hivyo inapotokea kuaganisha kwamba matokeo ya aina fulani yawe yanakuja.
They do that to make covenants that the certain results should be coming.
Lakini pia wana uwezo wa kuagana vitu vidogo vidogo.
But also they have the power to covenant on small things.
Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Vitu vidogo vidogo.
Small things.
Vifo wanavitumia sana kuua makanisa.
They use deaths to kill churches.
Wanaagana labda maombi yaishe.
They covenant to kill prayers.
Unashangaa baada ya msiba ule inapitishwa sheria ya kuzuia maombi.
You find after a certain death, a law is passed to hinder prayers.
Wanaagana michango ife, makanisa yasiwe yanajengwa mkando huo.
They are covenant to make sure that the churches are not built.
Kwa unashangaa hapo kijijini makanisa huwa yanaanza kujengwa hayamalizwi.
So you find in the area, the churches start building but they're not completed because there is a death that occurred.
Kwa sababu kuna msiba fulani ulifanyika, na msiba unapotokea una nguvu ya agano.
And when the death occurred, it has the power of covenant.
Kwa lugha nyingine una nguvu ya kuambatanisha watu na kitu cha aina fulani.
In other words, it has the power to connect people with a certain something.
Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Sema amina, sema amina.
Say amen.
Hapo umeelewa siri.
You understand that secret?
Kwa lugha nyingine mauti inapotokea,
In other words, when death occurs,
kuna watu wana maarifa ya kiroho wanaenda kwenye lango la mauti lililosababisha mauti, wanaenda kuagana wakijua ndio wakati sahihi wa kuleta maagano ya kuwatesa watu, kuwarudisha nyuma kimafanikio,
there are people who have spiritual understanding. They go to the gates of death to covenant, knowing that it is the apple time to bring the covenants to torture people, to pull them back in prosperity,
kuangamiza kimagonjwa,
to destroy them through sicknesses and diseases, to bury their plans.
kuzika mipango yao. Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Ndio maana Biblia inasema hivi.
That is why the Bible says,
Angalia ile Isaya 28.
look at the book of Isaiah chapter 28.
Angalia Isaya 28:15. Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu.
Isaiah chapter 28 and verse 15. Because you have said you have covenanted, we have made covenant with hell and death.
Pigo lifulikalo litakapopita
We have entered into a covenant with death, with the realm of the dead.
halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo
We have made an agreement, and it will not come to us because we have made lies to be our refuge.
kuwa kimbilio letu. Mtu mmoja alikuwa mchawi, mama,
One woman was a witch,
akaanza kuwa anashtakiwa kwamba ni mchawi kwa sababu alikuwa anawatokea watu.
and people started talking about her that she was a witch because she was appearing to people.
Wakamwambia lazima asababishe kifo kwenye kile kijiji
They told her she must cause death in that village
ili watu wasahau kwamba yeye ni mchawi.
so that people can forget that she is a witch.
Walishangaa mashtaka yale yalikuwa yanaenda kasi sana.
And they were surprised whatever she did went so fast.
Umeelewa ninachosema? Baada ya mtu kufa kwenye kijiji kile, msiba ulipoisha, hakuna aliyekuwa anaongea, hata wapendwa, kwamba yule mama ni mchawi.
After the death she caused, no one was talking about her again.
Walisahau wote, kwa sababu kile kifo kilitumiwa kama agano kuwafanya watu wawe kwenye usingizi,
They forgot, all of them, because that death was used as a covenant to make people enter into a sleep,
wasikumbuke tena, asije akaondolewa pale kijijini.
not to remember again, so that you will not be removed from the village.
Umeelewa ninachosema?
Amen.
Sema haleluya, sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah.
Binti mmoja alinifuata akiwa form 2.
One young lady followed me when she was in Form 2 and said after the grandmother died,
Anasema baada ya bibi yake kufariki, siku ile anafariki alimtokea akamwambia, kifo hiki ni agano kwamba mimi naondoka, wewe uchukue hii nafasi.
that day when she died, she appeared to her and told her that this death is a covenant, that I am going so that you can take this place.
Alipotaka kuongea akashangaa ametupiwa kitu,
And when she wanted to talk, she was surprised something was thrown at her.
akawa mgonjwa sana.
She was very sick.
Alipokuwa anataka kukikubali anapona.
And when she She wanted to accept it, she will be healed.
Na kila akikubali anapelekwa makaburini,
And every time she accepted, she was taken to the graves
analishwa vile vitu
and was made to eat
ili kuhimiza lile agano.
some things so as to empower that covenant.
Wachawi wako tayari hata kwenda mochwali.
The witches are even ready to go to the morgue
Kama kifo kilitokea,
if a death occurred.
lile agano linaendelezwa na maiti pia, maiti au yes, nyama za maiti na
That covenant is moved forward by the dead body.
ndio maana wanakula hata nyama za wafu
That is why they can eat even the dead body, so as to empower that covenant.
ili kuendeleza. Labda mtu anataka a contest, labda utawala fulani,
Maybe somebody want to contest in a certain position somewhere.
utaona ya kwamba, ndio maana nimekwambia,
You will see that. That's why I told you.
anapotaka kugombea utawala fulani,
If somebody want to contest in a certain position, some deaths must happen.
vifo fulani vinatokea. Unaelewa kwa nini? Kwa sababu vifo vile ni agano
Because those deaths are a covenant
la yeye kuwa na uhalali wa kupata ile nafasi.
of that person having right to get that position.
Ndio maana usifikiri watu mtaani tu wanaongea, ametoa kafara yule, mbona baada ya imetokea hiki.
That's why you hear people in some areas speaking, oh, that person has sacrificed.
Ulimwengu huu una siri.
This world has a secret.
Mgeukie mwenzako,
Look at your neighbor.
mwambie unaelewa nabii anachokisema.
Ask, do you understand what the prophet is saying?
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya, sema haleluya. Kwa kuna watu vifo vinapotokea wanaenda kwenye lango la mauti lililosababisha nini?
Hallelujah. So there are people when the death occurs, they go to the gates of hate that caused that death.
Wanaenda wakijua ni muda wa kuagana.
They know it's a time to covenant.
Yaani muda wa agano, ufalme wa giza ni wakati mauti inatokea.
The time of covenant in the dark kingdom is the time when the death occurs.
Ndio maana hata wachawi huwa wanaenda kuaganishwa kwa njia ya vifo.
That is why even the witches are made to covenant through deaths.
Hakuna mchawi anayepanda gredi ya juu pasipo kuua mtu.
There is no a witch who goes to the next grade without killing somebody.
Akiua mtu, ile mauti ya ule mtu
When he kills a person, the death of this person becomes like a table of writing the writings of this witch to go to another level.
inakuwa kama meza ya kuandika maandishi ya yeye kwenda kiwango kingine. Sasa
Now you should understand.
uelewe jinsi mauti inavyotumia vifo
You should understand how death
kufanya jamii iwe chini ya maagano fulani.
makes societies to be under certain covenants.
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah.
Kuna mapepo yameingia
There are demons that have entered in family and our clans because of the deaths that happened.
kwenye familia na koo zetu kwa sababu ya mauti zilizotokea. Wale wanaokuwa kwenye ufalme wa giza wanajua mauti ya shangazi ikitokea,
Those who are in the dark kingdom know that the death of an auntie occurred.
nikitaka niingize roho ya aina fulani ni wakati sahihi wa kile kifo.
If I wanted to enter a certain spirit, it's the right time during that death.
Ndio maana wachawi wengi wanakuwepo wakati wa mauti au kifo fulani utokee.
That is why many witches are there when certain death is about to occur.
Hawawepo, hawakui tu ile eneo
They don't just
bule bule tu ili wale nyama ile, hapana.
come to that area so that they can eat the meat.
Wanakuwepo ile eneo kama fursa
They are in that area, like they take it as an opportunity to make certain covenants.
ya kufanya maagano fulani. Yaani kama shetani anawaambia karibieni sasa, mje kwenye lango la mauti tufanye agano, maana mauti imetokea.
It's like the devil is calling them, come close, come to the gate of death, we covenant, because the death has occurred.
Umenielewa ninachosema?
Understand what I'm saying?
Sasa vifo vinapotokea, vunja maagano yoyote yanayofanyika kinyume na maisha yako, kinyume na hatima yako.
Now, when deaths occur, break the covenants that happened against your destiny, against your life.
Ndicho ninachokufundisha.
That is what I'm teaching you.
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah, say hallelujah.
Mwingine anahuzunika tu kwamba pale tunapoishi ajali imetokea, Mungu awalaze mahali pema peponi.
Others are just in sorrows that where we live, accident occurred. May the God rest their soul in peace.
Unaona watu wanakimbia kusema Mungu awalaze mahali pema peponi.
You see people run to say, may God rest them in peace.
Ni kama Mungu ana mahali pema tu peponi.
It's like God only has the peaceful place.
Hata wapendwa wana upumbavu. Ole wako uje useme Mungu awalaze mahali pema peponi.
Even the brethren say that.
Mtu ataenda peponi
And woe to you. Somebody goes to heaven
kwa sababu amepata Mungu mwema, sio matendo mema.
because he has gotten a good God, not good works.
Mungu mwema anaitwa Yesu Kristo akizaliwa ndani yake.
And the good God is called Jesus Christ.
Hata watu wawe bilioni kama wamfahamu Yesu, wakifa usiwaambie walazwe mahali pema peponi,
Even if people are billion, if they do not know God, don't tell them that they should be put in a peaceful place.
wanaenda jehanamu. Ndio maana wewe tunakung'ang'ania
They will go to hell. That is why we are preaching to you.
uwe mtakatifu.
And we are emphasizing you to be holy so that when death comes,
Mauti inapokuta aina hiyo ya kusema Mungu alaze mahali pema peponi.
it should not, we do not have that of saying God should put you and rest you in peace.
Leko paida reba dano soreberi. Roho wa Mungu ananipa kitu. Ndio maana kuna dini zinaombea wafu
That is why there are religions that are praying for dead people and they are powerful in the society,
na zina nguvu kwenye jamii, kwa sababu ufu una nguvu
because that situation of being dead is powerful.
au mauti ina nguvu. Kwa mfano, unaona mizimu ina nguvu.
Two spirits are concerned with death.
Mara nyingi mizimu inahusiana na mauti. Mauti ya babu yako, mauti ya bibi yako, mauti ya shangazi yako, mizimu inahusiana na mauti.
The death of your grandfather, of your grandmother, of your aunt. The ancestral spirits are concerned with death.
Jini linaweza likawa linahusiana tu na ukichaa, limetumwa tu likuletee kichaa, limetumwa tu likuletee busha, busha, busha,
The demon can just be concerned with madness, has been sent just to bring,
limetumwa tu likuletee kichwa kikubwa cha mtoto.
maybe it has just been sent to bring you a big head for the child.
Lakini mizimu ina nguvu kwa sababu inahusiana na mauti.
But the ancestral spirits are very powerful because they are concerned with it.
Hata Yesu alimaliza kabisa adui
And even Jesus finished the enemy by working on the death.
kwa kuishughulikia mauti. Ukitaka waharibu kabisa wachawi kijijini, usiombe tu chumvi wanazozimwaga, usiombe tu mapaka wanayoleta nyau nyau nyau,
If you want to destroy the witches in your village completely, don't just pray for the salts that they pour. Don't just pray for the cats they bring.
mabundi, eti nimelipiga bundi limeondoka.
They don't pray just for the owls. You have stricken the owl and it is gone.
Dawa ya wachawi wamaliza kabisa, shughulikia mauti.
The medicine of the witches work on the dead spirit of death.
Mauti inapotokea
When the death occurs, that is what makes the witches to be powerful.
ndio inawafanya wachawi wawe na nguvu. Utashangaa hata maombi uliyopanga kuomba yamevurugika.
You find that even the prayers you plan to pray are destroyed.
Utashangaa miaka inaenda haujibiwi, kumbe wenzako wanatumia kila mauti inayotokea.
You find that years are going and you're not being answered because the witches are using every death that is occurring.
Ndio maana usifurahi kijiji watu wanapokufa ovyo.
Do not rejoice when people die anyhow.
Ukiona kijiji chenu au mtaa wenu watu wanakufa sana, ujue kuna wachawi wengi wanatumia zile mauti kuimarisha nguvu zao na utawala wao.
If you see in your area people dying so much, now there are so many witches who are using those deaths to empower.
Wanaagana mauti na malango ya kuzimu.
They covenant with death and the gates of Hades.
Rehoba Pauna Daisa. Ni muhimu sana kujua, ukitaka umshinde kabisa
It's very important to know. If you want to overcome the witch completely, work on the power of death.
shughulikia nguvu ya mauti. Ndio maana wachawi wanaweza wasende ibadani, ila vifo vikitokea hata cha kwako hatakuja.
That is why the witches cannot go to church, but when death occurs, they will go.
Atakuja kwa sababu ana kitu cha kuagana pale, kwamba hili kanisa amekufa fulani, ngoja niagane hii ni na kama hakuna ulinzi wenye ile maiti, anaenda kufanya kitu, anaagana pale kwamba kwa njia ya hii maiti, kifo hiki nataka matokeo yaanze kufanya fulani, nataka utawala fulani uanze kutokea hapa, nataka mauza uza fulani yaanze kuinuka hapa.
Because they have something they have to covenant there. That this church, somebody has died, let us covenant. And if there is no security, they go there, they covenant through this dead body. May this death bring forth certain results. May certain dominion start happening here. May certain situations start happening here.
Rebo silakantulohoza na Isaya. Ndugu yako alipoenda kijijini baada ya mauti ya ndugu yake, alikuja hakupendi kabisa, kwa sababu alifanya agano kwa njia ile mauti.
When your relative went to the village because of the death, came back not loving you because they covenanted through that death.
Okay. Inaweza ikatokea ili kuleta kitu fulani.
It can happen so as to bring forth a certain thing.
Sema amina. Sema haleluya.
Hallelujah.
Lakini mauti inaweza ikaja kuleta sheria, kwa sababu ndani ya mauti kuna sheria.
But the death can come to bring a certain law. Because in death there is a law.
Ukisoma Warumi, Biblia inasema sheria ya roho imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti.
If you read from the book of Romans, the Bible says, the law of the Spirit has separated me from the law of sin and death.
Umeelewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Sasa nisikilize kwa makini.
Listen to me very carefully.
Sheria inapokuja kama mauti,
When the law comes as death, it has the purpose,
ina lengo la kuwahesabia haki hata wasio na haki. Ile mauti ya mnyama au mtu inaenda kumpa haki, kwa sababu lengo la sheria ni kumpa haki anayepewa haki.
an animal or a person, that death of a person or an animal gives the person the rights. Because the purpose of the law is to give right. The one who is given right.
Kwa mauti inaweza ikampa haki hata asiye na haki,
So death gives somebody right to even.
inampa haki ya kukubalika ambaye hakubaliki.
It gives the right to person to be accepted, the one who is rejected.
Yaani wewe mwaminifu unafukuzwa ofisini,
And you faithfully are chased from the job.
yule mwizi anapewa ofisi.
And that thief is given the office.
Wewe mwaminifu haulipwi, yule mwizi mwizi anamwibia bosi ndio analipwa.
You who is faithful is not paid. That thief is paid.
Kumbe mwenzako ana maagano yanayompa ile sheria ya mauti kumpa hata kama hana haki.
Without knowing that your fellow has covenants that makes that death to get right even if he does not have the right.
Lebobekarapoteria. Binti moja alipotaka mume wa mtu, akaambiwa aende sehemu akachukue eneo, aende mochwari akachukue sehemu ya makalio
One young lady, when she wanted somebody's husband, she was told to go to the mortuary and take
ile ya haja ile, wakaikata ya makalio ya mtu.
part of the someone, and they cut it. They cut that part.
Kwa nini mganga anamwambia hivyo?
Why does the witch tell him that way?
Akaipeleka ili awe na uhalali juu ya mume wa mtu, na mume wa mtu amsahau mke wake,
Took it to the witch doctor so that she can have right over somebody's husband.
lazima aipate nyama ya maiti, kwa sababu kwenye ile maiti Kuna sheria ya mauti inayompa haki mtu hata aseme.
For her to have the right, she Because in that dead body there is a law of giving a person right, even the one who does not have the right.
Ramahasa roho saikaraba deroshe. Ndicho wanachokufanyia wenzako.
That is what your fellows do to you.
Kwani wengine wanakutwa na vidole vya wafu, wengine wanakutwa na mafuvu.
Why do are others found with the fingers of the dead?
Vile vitu ni kwa ajili ya nini?
Others with the scales.
Kwa ajili ya sheria.
Those things are because of the law.
Sheria inaweza ikamfanya mwenzako tu ana kidole cha mtu anavuta,
The law can make somebody just to have the fingers of somebody and be attracting people and attracting.
anavuta. Ndio maana unakuta vifo vya albino.
That's why you find the deaths of the albinos and you're asking, what does it mean?
Unajiuliza hii ina maana gani? Kuna watu pale wanakuwa mabilionea, wewe unasema ni vifo tu wanaua, hawaui watu tu bure.
There are people there who are becoming billionaires and you're just saying, oh, those are just killing people.
Kuna sheria wanaitafuta.
There's a law that they are looking for.
Hizi ni siri zilizopo ulimwengu wa roho ambazo Mungu ametaka uzijue kuliko wachawi, kwa sababu mwenye maarifa zaidi ndiye anayetawala juu zaidi.
These are the secret that are in the spiritual realm that God has wanted you to know them more than the witches. Because the one who has much understanding, the one who rules.
Ukiwa na maarifa kidogo, wachawi hata waombee watautawala, hata wavunje watakutawala.
If you do not have understanding, no matter how much you break you.
Tukosi kuzijua ila za adui.
The Bible says, for we do not lack to know the devil's schemes.
Umeelewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Lese preko rahasa yabiri roshire besaina kantoro viri bihanza brema breonda rabasuri rekesha reba rahaza ikoriva nokosa.
Hallelujah.
Unaona kifo kinapotokea kina siri ya ajabu sana, ila wengi tumepigwa upofu na Mungu wa dunia amepiga upofu fikra.
You see, when a death occurs, it has a very kind of secret. But many of us, we are blinded by the God of this world. He has blinded our thoughts so that we do not think that there is something that's happening through that occasion.
Tusifikirie kwamba kuna kitu kinafanyika kupitia tukio hile, lakini Mungu afumbue macho leo ukajue kifo kilichotokea, kilichokunyima sheria, kilichokunyima haki.
May God open your eyes today so that you can know the death that occurred, that denied you the
Kuna kifo kimetokea kimekunyima haki.
right to be rich. There's a
Na hata ukielewa hautakuwa na raha. Kuna watu wana mawazo ni kama sio wapendwa. Kuna watu wanakata tamaa, utafikiri Yesu hayupo. Kuna watu wako hasa waone tu, lakini hawana hamu na Mungu wao.
but do not have
Wapo tu ili waone chochote kitakachotokea.
to see they do not have a direction, they don't have a they do not have a direction, they don't have faith.
Hawana mwelekeo, hawana shabaha, hawana mwelekeo, hawana imani, wamejaa mashaka, wamejaa upuuzi na ujinga, hawamjui Mungu wao, wanajua matatizo yao.
They are full of doubt. They are full of they don't know their God. They know their problems.
Kwa nini? Kuna mauti orabeke toka imewanyima haki ya kumjua Mungu wao.
Why? Because they are that has denied the right to know God.
Kuna mauti imewanyima haki ya kumwona Mungu wao.
There's a death that has denied the right to know There is a death, there is a death.
Kuna mauti, kuna mauti, kuna mauti kwa jina la Yesu Kristo.
Alinipigia ndugu yangu mmoja,
One brethren called me.
ana huduma kubwa sasa hivi Arusha,
He has a great ministry.
yupo Arusha pale mjini Pentecoste.
He's in Arusha.
Akaniambia baada ya kifo cha baba yangu
He told me after his father's death,
zaidi ya wiki mbili nimeshindwa kabisa kuomba. Mtu anayeomba zaidi ya masaa 8 anashindwa hata kuingia nusu saa.
over 2 weeks, he could not pray. Somebody who prayed for over 8 hours could not pray even for half an hour.
Bwana akaniambia kwa njia hiyo mauti amenyimwa haki ya kuomba.
And God told me through that death, he has been denied the right to pray.
Kwa kuna mchawi alitoka akamnyima haki ya kuendelea kuomba ili awasaidie watu kama mtumishi wa Mungu.
So there is a witch who used it to deny him the right to pray so that he can help people as a servant of God.
Mauti inaweza ikaja kama sheria.
The death can come as a law.
Sasa lengo la sheria ni kumhesabia haki
And the purpose of the law is to count one righteous
na kumnyima haki mwingine.
and another one unrighteous.
Ndio maana unaweza ukashangaa
That is why you can be surprised.
vitu vilikuwa vinaenda upande wako
Things were working on your side, in your business or in your family.
kwenye biashara au kwenye familia. Watu walikuwa wanakuheshimu kwenye ukoo hata ukiongea.
People honored you even if you speak in your clan.
Lakini baada ya kifo aidha cha mtoto au mtu mzima kwenye familia, unashangaa hakuna mtu tena aliye na time na kinywa chako wakati walikuwa wanakusikiliza, wanakuheshimu.
But after the death of a child or a kid in the family, you are surprised that nobody again who has time with your mouth, they were listening to you, they were honoring you.
Kwa hata mgawanyiko wa mali na vitu vingine unashangaa vinavurugika.
You find that even the distribution of the wealth and everything gets destroyed.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, ile mauti iliyokuja kama sheria
Say in the name of Jesus, that death that came as a law
kuniweka mbali na utajiri wangu,
to put me far from my wealth, to put me far from my honor.
kuniweka mbali na heshima yangu. Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Sheria inapotokea ni kumhesabia haki, na mtu anapohesabiwa haki
When the law occurs, it's to count one righteous, and when somebody is counted righteous or denied right,
au anaponyimwa haki ni ili kuwekwa mbali.
is for the person to be put far.
Kuna mambo uko nayo mbali hata ukiyasogelea na kukimbia,
There are things you are far from. Even if you run to them, they run away from you.
kwa sababu kuna mauti ilitokea.
Because there is a death that occurred
Umenielewa ninachosema? Ikakupushi mbali.
and pushed you away.
Sema haleluya.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Ndio maana Biblia inasema aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka.
That is why the Bible says whoever is shifted and bound will be released at haste.
Nyanyua mkono wako juu. Mahali popote ulipohamishwa
Any place that you are shifted through any death,
kwa njia ya kifo chochote. Yaani kuna eneo ulimwengu wa roho
there is an area in the spiritual realm that you are supposed to be, but you have been shifted.
unatakiwa uwepo, lakini umehamishwa. Mahali popote ulipohamishwa
Any place that you are shifted in the spiritual realm,
ulimwengu wa roho. Naona wachawi wanapata shida sana. It's good. Shusha mikono.
put down your hands.
Sema amina, sema amina.
Say amen, say amen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Asante. Roho wa Mungu anasema kwa inaweza ikawa eneo la biashara kwamba mtu anaenda kutoa kafara ya mnyama au ya mtu
It could be an area of business where somebody goes and offers a sacrifice of an animal or a person so as to deny you the right to have customers, to deny you to have the profit, to deny you to have the good circulation of money.
ili kukunyima haki wewe kuwa na wateja. Andika, ili kukunyima haki wewe kuwa na faida, ili kukunyima haki wewe kuwa na mzunguko mzuri wa fedha. Kwa unashangaa ghafla mambo yameanza
So you're surprised suddenly things have stopped.
kuharibika.
Things are not working.
Sio kwa sababu kifo kimetokea kwenu. Mwenzako ameenda kuua mbwa kwa siri, mbwa ile aliagizwa na mganga, kapeleka damu.
Not because death has occurred to you, know, your fellow has gone to kill a dog in a secret way.
Sasa kifo cha ile mbwa kina sheria ya kukunyima wewe haki.
So after the death of that dog, there is a law of denying your right.
Umeelewa maufundi hao watu?
You understand the craftiness of these people.
Hapa sio lazima kifo kitokee kwako.
It's not necessarily that here that the death can happen to, but somebody who is near you can cause death so as to bind your things, so as to destroy your things.
Aliye karibu na wewe anaweza akasababisha kifo ili kufunga mambo yako, ili kuharibu mambo yako. Umeelewa ninachosema?
Understand what I'm saying?
Sema amina, sema amina.
Amen. Hallelujah.
Sema haleluya. Mauti inaweza ikaja kama mlango wa mambo fulani kuingia.
The death can come as a door of certain things to enter.
Kwa mfano, wengine wameingiwa na uchawi, andika, kwa sababu bibi alipofariki akaingiwa na uchawi, hakuwa mchawi.
Others have been entered by witchcraft. They were not witches, but when the grandmother died, they become witches.
Wengine wameingiwa na roho za ukichaa.
Others have been entered by the spirit of madness after a certain relative dies,
Baada ya ndugu fulani kufa, ukichaa unaingia, kumbe yule ndugu alikuwa na maagano kwamba akifa ndugu fulani atakuwa kichaa.
without knowing that that relative had covenants, that when he dies, a certain one should follow after him.
Magonjwa, mauti inaweza ikawa mlango wa magonjwa fulani kuingia.
Sicknesses. Death can be a doorway of certain
Mauti inaweza ikawa mlango wa mafarakano fulani kuingia.
Death can be a doorway of quarrels to enter, of certain characters to enter.
Tabia fulani kuingia. Labda tabia ya ulevi ambayo haikuwepo na shaka imeanza.
Maybe drunkenness that was not there.
Sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa mfano,
For instance,
wachawi walivyoitumia mauti ya mzee Kulola
the witches used the death of
kuleta mafarakano kwenye kanisa ya AGT linakuwa kama siasa.
old man Kulola to bring quarrels in this church.
Na hata si wametufanyia siasa.
And it has become like a politic arena.
Wao wenyewe wanagombana sasa hivi.
They are quarreling even right now.
Lakini mzee Kulola hakuwa hivyo.
But that man was not that way.
Ile wachawi walijua hakuna mtu mwenye mzigo kama wa mzee.
But the witches knew that no one had a burden like this of this old man.
Kwa hata kanisani wanaweza wakatumia mauti fulani.
But also in the church, they can use a certain death.
Wakaitumia ile mauti kutokea kuwa mlango wa mambo fulani kuingia, either ni kanisani au kwenye familia.
They can use that death to happen, to become a doorway of certain things to enter, whether it is in the church or in the family.
Si umeelewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Unanipata vizuri kabisa?
You understand me properly?
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah, hallelujah.
Yaani ukiwaweza wachawi kwa njia ya mauti umewaweza kabisa.
If you overcome the witches through the death, you have overcome them completely.
Ndio maana Mungu alipotaka washughulikie mauti, wachawi hakusema waombeni, alisema wachawi wasiishi.
That is why when he wanted them to serve him, he said they should not live.
Dawa ya wachawi ni mauti.
So the medicine of the witches is death.
Akitubu tunampa magoti, anapiga magoti mbele za Bwana Yesu.
If they repent, we tell them to kneel before Jesus.
Lakini kama ametubu alafu amepiga magoti kumbe amesimama moyoni, lazima afe.
If they have repented and they are kneeling and standing in their hearts, they must die.
Unanielewa ninachosema?
Understand what I'm saying?
Sema mauti inaweza ikawa mlango wa kuleta mambo fulani mabaya.
Say death can be a doorway to bring certain bad things.
Sasa unapoona misiba inatokea,
When you see deaths happening,
unafanyeje? Watu wengi hawajui misiba inayotokea.
what should you do?
Oh, watu wameungua Morogoro.
People do not know the deaths that are happening.
Oh, kuna ajali imetokea.
Oh, there is an accident that has occurred in Morogoro. People have died.
Unafikiri ni sawa tu. Mara nyingi Mungu amekuwa akinipitisha pale Igoma, ajali zikitokea ninaomba.
You think it's just normal. Most of the time, God has been making me to pass there in Igoma.
Siendi kushangaa, ninaomba kwamba wanaotaka kuingiza mambo mabaya maeneo haya kwa njia ya mauti hii, ninafunga kupitia mauti ya Yesu.
When accident occurs, I pray that those people want to bring forth bad things in this area through this death.
I bind them through the death of Jesus so that can have keys to take us from the evil that can be bring forth through death.
iliyo na ufunguo wa kututoa kwenye mabaya yanayoweza kuletwa kwa njia ya nini? Ya mauti. Unaitumiaga mauti ya Yesu? Au wewe unaimba tu lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Do you use the death of Jesus? Or you just sing, glorified be the grave, and whatever exists, the Savior should be exalted.
Unatakiwa uitumie mauti ya Yesu sawa sawa,
You should use the death of Jesus properly.
kwamba kifo cha Yesu ilikuwa kifo kife kwa sababu yeye alikufa ili kifo kife.
That the death of Jesus was because so that the death can die, so that the power can die.
Nguvu ya kifo inakufa kwa njia ya kifo cha Yesu. Nguvu ya kifo inakufa kwa sababu kifo cha Yesu kiliua nguvu ya kifo.
The power of death dies because the death of Jesus killed.
Waibrania 2
Hebrews chapter 2.
14, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Ili kwa njia ya mauti Yesu alimharibu aliyekuwa na nguvu za mauti.
Since the children have flesh and blood, he shared it too in their humanity, so that by
Labda hamjaelewa. Asante Roho, asante Roho. Roho wa Mungu alikuwa ananiambia pray for your people.
the Holy Spirit was telling me, pray for your people.
Omba kwa ajili ya watu wako. Yani wachawi kukuua ni jambo dogo.
The witch is killing you is just a small thing.
Ni sana wewe kumfinya mtoto akiwa ameangusha nani, si ni dogo hilo?
It's like you pinching the child when he has dropped something.
Kwani itakosti? Yani mchawi kukuua ni jambo dogo, they take very cheap, very easy. Wewe unakufa, wao wanacheka,
You call everything, you are dying and they are laughing.
kwa sababu kuua kwao ni jambo dogo.
Because to them, killing is a very small thing.
Wachawi ndio walio na nguvu ya mauti
The witches are the ones who have the power of death.
usipokuwa na Yesu.
If you do not have Jesus.
Ukiwa na Yesu, wewe ndiye mwenye nguvu.
When you have Jesus, you are the powerful one.
Umeelewa ninachokisema? Kwa lugha nyingine hivi, kila mtu ana miaka zaidi ya 60 ya kuishi.
In other words, everyone has over 60 years to live.
Yes, kwa sababu miaka 70 ndio minimum kwa Mungu. Miaka 120 ndio maximum kwa mtu.
Because 70 years is the minimum and 120 is the maximum.
Kwa Mungu miaka 120 ndio maximum. Minimum ni 70.
To God, 120 is maximum and minimum is 70.
Amesema. Lakini wapo watu wana nguvu ya mauti, wana uwezo wa kupunguzia miaka ya kuishi.
But there are people who have the power of death. They can reduce the years for you to live.
Hata kama haumwi, wakaipunguza tu pikipiki na kutungua kama vile kondoo,
Even if you are not sick. They just make a motorcycle to hit you
kama kondoo beberu anavyokurukia, na unapoteza uhai.
and you lose your life.
Sema sitakufa kijinga,
Say, I will not die foolishly.
nitakufa kiutukufu.
I will die gloriously.
Mnaelewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Mnaelewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Mnaelewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mauti inaweza ikaja kama uwezo, Mithali 18:21.
The death can come as a power.
Na hii mauti inapokuja kama uwezo, mara nyingi inatokana na maneno.
And when it comes as a power, it comes as a result of words.
Maneno. Wengi wamekuwa wakiota
Many have been dreaming
maiti naongea.
a dead body speaking.
Ukiona maiti naongea, maana yake aliyekufa aliongea maneno yanayoleta mauti.
When you see a dead body speaking, that means the one who died spoke some words that are bringing certain results.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah.
Umeota hizo ndoto, unaona maiti naongea au nini, unajiuliza hii ni nini?
You've dreamt such dreams, you see the dead body talking.
Mungu anakuonyesha kuna uwezo fulani unatoka kwa watu waliokufa kwa njia ya maneno.
God is showing you there is a power that comes from the people who died through the words.
Umenielewa ninachokisema?
Understand what I'm saying?
Sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah.
Mauti inaweza ikaja kama usingizi.
Death can come as sleep.
Hilo ni jambo la 8 sasa tupo.
That is the eighth thing.
Mauti inaweza ikaja kama usingizi, maana yake watu wanalazwa kiusingizi.
Can come as sleep.
Usingizi huu
People are made to sleep, and this sleep is the sleep that I said.
ndio ule niliyosema. Labda mwanasiasa aliwafanyia mambo mabaya,
Maybe a politician did bad things to you.
mkawa mmeamka kwamba sasa hivi hatumchagui.
And you woke up and you say, this time we are not going to change.
Anaenda kusababisha vifo fulani ambavyo vitawalaza tena usingizi.
And he goes to cause certain deaths that will make you to sleep.
Mnaenda tu kupiga kula.
And you just go and vote for him.
Mnapiga kula.
You vote for him.
Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Hata maaskofu wamefanya hivi
Even the bishops have done this in some churches.
kabisa, wanaenda kutoa makafara ili wachaguliwe tena.
They go to sacrifice so that they can be appointed again.
Watu wanasema tumchague yule askofu, kwanza tunahisi ni mchawi.
People say, we don't choose that bishop again because we suspect he's a witch.
Lakini unashangaa muda ukifika
But you're surprised that the time comes.
anatoa kafara za mauti, za vifo vya watu Baada ya vile vifo akili za watu zinalazwa kabisa.
He gives sacrifices, Death of people. After those deaths, people's understanding slips.
Na unajua ukilala uelewi kinachoendelea.
And you know when you are asleep, you do not understand what is going on.
Kwa hata mtu akikuwekea hivi utaweka.
So even if somebody put your hand that way, put your way that way, you accept.
Mtu akiweka hivi utaweka. Mtu akikucheka akifanya vyovyote vile huwezi ukaelewa.
Somebody laughs at you and does anything, you will not understand.
Huu ni usingizi unaokuja.
This is the sleep that comes.
Na hivi wanavitumia sana. Ukiona umaskini ambao mimi nauchukia.
And this they use so much. You see the poverty that I hate.
Angalia umaskini kwenye vijiji vyetu ni kwa sababu ya usingizi wa mipango.
Look at the poverty in our villages. It's because of the sleep of the plans.
Andika, wengi wenu mmekuwa na mipango ambayo mlijua ni ya kwenu, lakini ilikuwa kusudi la Mungu.
Most of you have been having plans that you have known they were yours, but they were God's purpose.
Ile mipango ilikuwa ndio daraja la wewe kuinuliwa.
And those plans were the bridge of you to be lifted.
Lakini baada ya muda unashangaa ile plani yako ya
But after sometimes you find that that plan of yours to start something, to start maybe keeping that plan has slept.
kuanzisha kufuga kuku wa kienyeji, ule mpango tena umelala usingizi. Ule mpango wa kuwafanya watu wanaotoka nje wao wanafikia kwako ujenge hosteli Dodoma, unashangaa ule mpango umelala usingizi.
That plan to build hostels in Dodoma, you find the plan has slept.
Ule mpango wa kwenda kuzungusha vitu, nataka kijana fulani akawa ananizungushia vitu, wachawi wanakulaza usingizi.
That plan of moving things. I want certain business. You find the witches make you to sleep.
Sasa wanatumia nguvu ya mauti, kwa sababu mauti na usingizi.
They use the power of death. Because the death has sleep.
Hata Yesu alisema hivi katika Yohana 11:11 akasema twende tukamwamshe Lazaro maana amelala usingizi.
Even if Jesus said this in the book of John 11:11, he said, let us go and awake
Wanafunzi walipojua ni usingizi wa kawaida, akawaambia hapana, ni usingizi wa mauti,
Lazarus because when the disciples knew it was a normal sleep, he told them, no, it is the sleep of death.
amekufa.
He is dead.
Kwa mauti ina siri ya usingizi.
So death has the secret of sleep.
Umenielewa ninachokisema?
Understand what I'm saying?
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hili huwa unajiombea na wewe
This one you should be praying for yourself.
kabisa. Wachawi watatumia hata siku ya mwisho usinyakuliwe kwa usingizi huu.
The witches will use this sleep also to hide you from rapture.
Wanatumia sana vifo kuwalaza watu kimaombi.
They make people sleep in during the have praying so much.
Kwa lugha nyingine, utaelewaje huko kwenye usingizi? Nisikilize. Ghafla unashangaa umeacha kuomba wala ushtuki, huo ni usingizi.
You find that you have stopped praying and you are not shocked.
Ndio maana wale wanawali walikuwa na usingizi, sio huu wa watu wanaokoroma, ni usingizi wa mtazamo wa macho ya kiroho.
That is why those virgins, they were very sleepy. Not this sleep of people who were snoring. It was the sleep of their mindset, of their spiritual eyes.
Yaani umeharibu kabisa, umezini, lakini unaendelea kusali, huna toba, huo ni usingizi.
It does destroy completely. You have destroyed completely and you keep on worshiping.
Manake Yesu akija hata kama upo kanisani, unaenda jehanamu.
That means if Jesus comes and you're in the church, you go to hell.
Ni miezi 6 hujatoa malimbuko au fungu la 10, alafu hakuna kinachokusumbua na dhamira ile inayokuhukumu kurudi kufanya matendo mema.
It's 6 months you have not given the tithe or the first fruits. But nothing convicts you to go back to doing good things.
Hakuna, unaendelea tu, hata waongee vipi, warukeruke wainjilisti, hey, lazima tumtii Bwana.
You are moving on, no matter how much they talk. The evangelist jumps. You must obey God.
Unatikisa tu kichwa, lakini hauchukui hatua ya kutoa fungu la 10 tena.
You are just nodding your head. And you are not taking the step of changing and tithing again.
Ule ni usingizi.
That is a sleep.
Na ulikujaje kwako? Kwa njia ya mauti.
And how did it come? Through death.
Kuna mauti hata kama wewe hukuijua.
That the death that you did not know, the witches used and made you to sleep so that you do not do certain things.
Wachawi waliitumia wakaja wakakulaza usingizi, usitende matendo fulani. Umeelewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Sema amina, sema amina.
Say amen, say amen.
Ndio maana ukisoma sasa maandiko yanasemaje?
That is why if you read the scripture says,
Lezo prakarapa soterekesota. Makanisa mengi ya Pentekoste yamekufa kwa sababu wachawi walio ndani ya makanisa hayo wamelaza usingizi.
most Pentecostal churches have died because the witches in those churches have made the churches to sleep.
Makanisa tu vijana ni migogoro. Mimi umechukua mchumba wangu na mchungaji anakupendelea. Ndio migogoro. Mngekuwa na migogoro ya kwamba hapa niachie nihubiri, hapa niachie mimi, hawa ni wa kwangu niwatembelee, hawa ni wa kwangu hawa ni watoto wangu wa kiroho. Sema amina. Lakini amka usinziae, amka ufufuke katika wafu.
Arise from death.
Usiwe katikati ya wafu walokole.
Be among
Wapo watu wako ndani ya kanisa wamekufa, hawana matendo tena, wanajifariji lakini wana matendo kuwa hai, wamekufa.
the people in the church and dead. They did not but they have the living but they are dead.
Toka katikati yao ukatengwe nao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Amka, ni saa ya kuamka, ni saa ya mapambazuko mapya ulimwengu wa roho. Bwana akupe new dawn kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya.
Nimesema utajuaje kwamba uko usingizini?
I've said, how will you know that you are in a sleep?
Can you imagine vijana na waonea huruma?
Imagine the youths. I pity them.
Mimi vijana wangu jana juzi wamegombana, nawaambia vipi? Ndio maana watu wamepungua. Kumbe wanaangalia mchumba.
Sasa mchumba akija lazima niwe na misuli ya kumwonyesha mwanaume mwenzangu, hutakiwi hata ucheka na mwenzangu. Kwa nini ulikuwa unacheka naye? Haya ndio mambo ya aibu yapo makanisani sasa. Unajiuliza hawa vijana wana kesho kweli? Wameambiwa mkumbuke mambo wao, wao wanakumbuka mtu aliyecheka na mpenzi wake. Kwa nini ulitoa jicho sana? Wakati mimi nahudumia ulitoa jicho. Mimi nahudumia mwenzako, nahudumia wewe unamtolea macho. Unaona hapo sasa wanaanza. Hey, nitakuonyesha nimetoka kijiji gani. Mimi ni wa Shinyanga au mimi ni wa Bariadi. Wamezikwa. Wapo kwenye usingizi. Mwambie mwenzako umezikwa.
Ask your neighbor, are you buried?
Leo hii mtu ameokoka hana hata watoto wa kiroho.
Today somebody is born again and does not have spiritual children.
Anakuja mwenyewe.
Is coming alone, years and years.
Miaka na miaka. Hana watu wanaowalea.
You don't have people whom you are bringing up.
Hajui Yesu anasema alimweka ndani ya kanisa aende akazae matunda na matunda yapate kukaa.
They do not know that Jesus put you in church for you to bring forth fruits.
Alafu unafikiri ni maisha ya kawaida.
And you think it's a normal life.
Mti usiozaa matunda Mungu ataukata na utatupwa motoni.
A tree that does not bring fruits will be cut and thrown in the fire.
Kuna watu hawataenda motoni kwa sababu wanazini. Wanazini.
There are people who do not go, will go to the, because they do not have spiritual children, they will go to hell.
Kuna watu wataenda motoni kwa sababu hawana watoto wa kiroho. Usipozaa matunda ya kuwazaa watu kwa Yesu, wewe mbingu iko mbali sana.
If you don't bring forth fruits for Jesus,